Hamjambo wapendwa, Bwana asifiwe. Karibuni asubuhi ya leo kwa ujumbe wetu, lakini kabla ya ujumbe, wacheni tufungue kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu ishiye milele, twaje mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ulinzi wako juu yetu kwa kipindi cha wiki imepita. Umetuepusha na mengi maovu na tumeweza kuvuka salama, na tuko hapa leo asubuhi tukikushukuru. Tunajua katika miondoko yetu tumefanya makosa na dhambi, tunaomba utusamehe ili tuweze kuwa wema wa kusimama mbele zako na kusikia ujumbe wako na kubarikiwa na wewe. Baba, naombea wale watakaosikia, isikuwe ni kusikia tu, bali iwe watautia kwenye matendo. Naomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Nataka tuingie kwa ujumbe wetu asubuhi ya leo ambao nauita kuwa matajiri kwa mambo ya Mungu. Kuwa matajiri kwa mambo ya Mungu. Kiingereza, rich towards God. Wakati huu hapa nchini Kenya tuko katika harakati zile za tunaweza ita dakika za lala salama, katika kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea cha kutafuta uongozi mpya ambao utaongoza nchi yetu kwa muda wa miaka 5 ijayo. Tumekuwa kwa hii hali kwa muda na wengi baadhi yetu tumechoka, na tunaomba Mungu atuvushe salama kwa hiki kipindi ili tupate nafasi ya kutulia na kuendesha maisha pasipo na hii hali. Unaposikiliza jinsi ya mambo yanazungumziwa, ama mara nyingi najenga utangulizi wa ujumbe wangu, mikutano inakuwa imehudhuriwa na maelfu ya watu, wanakanyagana huko ndani wakijaribu kuinua vichwa vyao waone walio kwenye jukwaa wanawazungumzia. Na wakati wako katika hiyo hali, kuna misukumano na hata nafuu, hali ya korona imerudi chini, kungekuwa na maafa mengi. Yesu alijipata kwa nafasi kama hii, kama vile tutaenda kuona katika sura ya 12 ya Luka. Alikuwa na umati mkubwa ulikuwa unamfuata na kumsikiliza. Lakini tofauti na yeye na wanasiasa wa kidunia, ahadi zake ama mambo anaambia watu yanatimia. Wenzetu wanadamu wana upungufu wa kueleza mambo na yatimie, sababu anasema hili na hali inakuja tofauti wanapokalia madaraka. Kama wangekuwa Mungu, hatungehitaji ufalme wa Mungu uje. Nasikiliza mambo tunaahidiwa, nasema na ufalme wa Mungu utakuja kutufanyia magani. Elimu tunaambiwa ya bure, walio na shida za maisha watapewa pesa ya serikali, tutakuwa tunatibiwa bure. Walio na biashara za chini watapewa pesa ya kuwezesha kuinua biashara zao. Haya ni mambo mazuri. Lakini Yesu alipokuwa hapa, tofauti na kujua shida za watu hapa duniani, hakuahidi mambo kama hayo. Yeye alifunza mambo ya mbinguni. Na watu wakiwa katika ile mikutano walikuwa na hisia za kupenda hata mambo ya hapa duniani watimizie. Wengi walileta wagonjwa na wengi pia walipatia shida zake, kama vile tutaenda kuona sura ya hii mstari wa 13 hadi 21, sababu hapo ndio kifungu chetu kiko. Na watu wanakuwa na maombi tofauti. Nataka kuwapatia tu muhtasari wa mambo Yesu alizungumzia kabla hatujaenda kwa kifungu chetu chenyewe.
Katika hii mistari ya kwanza kwanza, Yesu aliambia waliokuwa wanamsikiliza na kumfuata kumsikiliza, aliwatahadharisha kwa wajihadhari na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Akawaambia, chochote ambacho mnazungumza kwa giza kitasikika kukiwa na mwangaza. Yaani wakuwe tayari ama wakuwe tahadhari mambo wanayojihusisha nayo. Akawaambia jambo lingine, akawaambia msiogope wanadamu ambao uwezo mkubwa walio nao ni kuua mwili, na zaidi ya hapo hakuna kingine chochote wanaweza kuwafanya. Na ni kweli mtu akiwa mnatishiana maisha, ukuwe na uwezo wa kummaliza, zaidi ya hapo utafanya nini? Umefika mwisho. So Yesu akasema, nitaonyesha yule mtakayeogopa, Mungu ambaye pamoja na kuua miili yenu ana uwezo wa kuwaweka jehanamu. Pia akawahimiza, akawaambia tukue wastaarabu wa kumkiri yeye kama Bwana wa maisha yetu mbele ya watu. Akasema tukifanya hivyo na yeye atatukiri, alitujua mbele za malaika wa Mungu. Na hizi ni vitu vizuri kusikika ama kusikiliza zinapoongewa na mwenye kutupa uhai. Lakini kuna bwana mmoja alikuwa tu kwa huu mkutano, yeye alikuwa na shida tofauti, ama mambo ilikuwa imemfanya akuja kwa huu mkutano ni tofauti kabisa. Nafikiri hata aliona hii mambo Yesu anaongea ni upuuzi, na kwa hiyo akiwa tu kwa ule umati akaweza kushout ama kupiga kelele ama kuita Yesu kwa sauti, na akampelekea ombi lake. Sijui kama umewahi kuwa unazungumzia jambo fulani, mtu anakukata katikati na anakuambia jambo tofauti kabisa na yale ulikuwa nayo. Huyu bwana alikuwa na shida na ndugu yake, mali ya baba yao. Sijui kama ndugu yake ndio alikuwa amekatalia, lakini kulingana na hapa ni kama hiyo ndio ilikuwa hali. Anaambia Yesu, ambia ndugu yangu tugawane urithi wetu. Wacheni sasa tusome kifungu chenyewe ambacho kiko hiyo sura nimesema ya 12 mstari wa 13 hadi wa 20. Nasoma. Mtu mmoja katika umati wa watu akamwambia Yesu. Nasikia, nataka uchukue hiyo picha, mkutano wa siasa wa Raila Odinga ama William Ruto, mtu mmoja hapo ndani akiwa ndani ya umati wa watu akamwambia Yesu, Mwalimu, mwambie ndugu yangu tugawane naye urithi wetu. Nataka uone hii interruption. Yesu amesema tujitahadhari Mafarisayo na chachu yao. Amesema maneno tunazungumza tukue tahadhari. Amesema pia tumkiri, na amesema tusiogope watu, tuogope Mungu. Ameletewa jambo lingine hapa tofauti kabisa, akiwa umati wa ndani na mtu akiwa ndani ya umati wa watu. Tarudia mstari wa 13. Mtu mmoja katika umati wa watu akamwambia Yesu, Mwalimu, mwambie ndugu yangu tugawane urithi wetu. Lakini Yesu akamwambia, rafiki, ni nani aliyeniweka mimi kuwa hakimu wenu au msuluhi juu yenu? Ndipo Yesu akamwambia, jihadhari, jihadharini na aina zote za choyo, kwa maana maisha ya mtu hayatokani na wingi wa mali alizo nazo.
Mstari wa 19, kisha akamwambia mfano huu: shamba la mtu mmoja tajiri lilizaa sana. Akawaza moyoni mwake, nifanye nini? Sina mahali pa kuhifadhi mavuno yangu. Ndipo huyo tajiri akasema, nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu za nafaka na kujenga nyingine kubwa zaidi, na huko nitayahifadhi mavuno yangu yote na vitu vyangu. Nami nitaambia nafsi yangu, nafsi, unavyo vitu vingi vizuri ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika, kula, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu uhai wako unatakiwa. Sasa hivyo vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Hivyo ndivyo ilivyo kwa wale wanaojiwekea mali, lakini hawajajitajirisha kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu amechukua nafasi ya hili ombi la huyu ndugu kutufunza mambo makubwa sana ya ufalme, jinsi mtazamo wetu wa maisha unavyotakiwa kuwa. Sababu amesema uhai wetu sio haudhihirishwi ama ufanywi kamili na akiba tulivyojiwekea katika haya maisha. Nataka tuangalie hii somo mstari kwa mstari. Naona mstari wa 13, mtu mmoja katika umati wa watu akamwambia Yesu, Mwalimu, mwambie ndugu yangu tugawane naye urithi wetu. Nataka tukubaliane hili ombi la huyu bwana liko sawa, kwani mahitaji yetu tunatakiwa tupelekee nani? Sababu huyu sio kusema tu anasema, lazima alikuwa anajua uwezo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tusimhukumu ya kuwa alileta hili ombi kwa Yesu Kristo. Ni vile tu alileta kwa mazingira ambayo hayakuwa ya hilo ombi. Nataka uchukue picha ya Yesu akitazama huyu mtu na uone Yesu mwenyewe hana hofu na haogopi pia umati wa watu na haonyeshi ishara ya kushindwa. Hivi ndivyo anatuangalia hata na sisi wa leo katika maisha yetu, tusiogope. Hii ni funzo nzuri sana la kupelekea Yesu mahitaji yetu, sababu huyu Bwana ametokea mazingira ambayo hayakuwa ya maneno ameleta, lakini haijalishi. Na Yesu hakumkemea, sababu tunamuona anamuita rafiki. Rafiki sio jina ya kukemewa, ni jina ya kuambia mtu oh, uko hapo, kitu kama hiyo. Kwa hiyo huyo mtu tofauti na kuwa alileta jambo nje ya mjadala uliokuwa unaendelea, kuna jambo tunaweza kusoma kwake ya kuwa kwanza haogopi hitaji lake, na hitaji lake ndiyo kero lake. Nakumbuka rais marehemu wa Tanzania mtakubaliana nami hivi, alikuwa anasimama katikati ya barabara, watu wanakuja karibu. Sijui kama hayo mambo nilikuwa naona yalikuwa yametayarishwa kabla ya wakati ama ilikuwa aje. Anapatia watu vipaza sauti, sema kero yako ni gani, na mara nyingi alikuwa anaitimiza hapo hapo. Labda huyu bwana ambaye hatujapewa jina, tunaambiwa tu mtu mmoja katika umati alikuwa anakuja na msingi kama huu, na kwa swali yake ama ombi lake tumefunzwa funzo la mwaka katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 14, Yesu akamjibu. Lakini Yesu akamwambia, rafiki, Ni nani aliyeniweka mimi kuwa hakimu wenu au msuluhishi juu yenu? Hiyo ni swali gumu. Ni kama uko na shida ya siku nyingi na umefanya utafiti wako na umeelezwa hii wakati utafika tu pale utakuwa umeiwacha hapo. Umefika pale, umepeleka ombi yako, lakini umeulizwa swali lingine gumu kuliko maombi yako. Ni nani aliyenifanya mimi kuwa hakimu wenu au msuluhishi juu yenu? Hakusema. In fact, huyu mtu alisema tu ile pointi ya kwanza, kutoka hapo Yesu akachukulia na kuendelea mbele. Lakini nataka tuone Yesu hajakemea huyu mtu. In fact, anamuongelesha na kumuita rafiki. Labda kwa hili jibu utaona kama hakuna urafiki ndani, lakini unaweza amini yale mambo yanasemwa kwa utu wema ama yana maana nzuri kuendelea mbele. Ni vizuri tukumbuke ya kuwa wakati tunasikia Yesu akiongea, anakuja kwetu kama rafiki, na hakuji tu kutukandamiza ama kutuweka chini, bali mahitaji yetu anayangalia kama vile rafiki anaweza angalia mahitaji ya rafiki yake. Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka hivyo wakati wote. Ni vizuri pia wakati tunaletea Yesu maombi, tukumbuke na tujue yeye ni nani. Sababu mara nyingi tumemzoea sana mwana wa Mungu, Mwokozi, lakini kuigiza kwa mawazo halisi yeye ni nani, mara nyingi inakuwa gumu. Na wakati tunajua yeye ni nani, inakuwa ni rahisi hata kumuomba. Tukijua vizuri Yesu ni nani, itakuwa na maana kubwa, sababu takuwa tunajua tumepeleka maombi na mahitaji yetu katika ofisi na ngazi ya mwisho. Hakuna zaidi ya Yesu mahali utapeleka maombi yako. Nataka kuleta jambo la kitamaduni mahali huyu bwana alikuwa ametokea, ili tuweze kuiweka in context ama tuelewe vizuri mbona akaona amuombe Yesu hili ombi. Huyu mtu anauliza Yesu aweze kusuluhisha jambo kati yake na ndugu yake na kugawa urithi wao. Haikuwa jambo ambalo halikuwa linaendelea. Ilikuwa inaendelea. Watu walikuwa na kwa kuhani kuuliza asimame kati yao na agawie mambo. Kwa hiyo huyu mtu anaona kuhani na Yesu ni kuhani mkuu. In fact, huyu mtu alikuwa sawa kwa kila jambo. Kwa hiyo hafanyi jambo ambalo halijawahi fanyika. Kuhani alikuwa na nafasi ya kusaidia watu katika kuwapatanisha ama kuwaletea suluhisho kwa mambo ambayo inawasumbua. Kwa hiyo huyu mtu sio point alipoteza, alikuwa sawa kabisa. Ni vile tu aliingia katikati kama vile nimesema, na kukosa kujua huyu rabii ni rabii wa aina gani. Alichanganyikiwa. Yesu ofisi yake ni kuu, na sio hiyo, sio ya hayo mambo alikuwa anamletea, lakini alikuwa on point. Ni vizuri kuweka mambo mengine kama hayo in perspective. Yesu hakukasirishwa na huyu mtu, lakini alipenda kusaidia huyu mtu na pia kutusaidia sisi siku ya leo, ili tuweze kupokea yaliyo mema ambayo ako nayo yetu sisi. Na hayo mambo aliyo nayo yetu Hafichi, anatuwekea wazi. Kwa hiyo anataka kutusaidia, na kama unafuata hii, na nitakuomba usome vizuri kwa wakati wako. Huyu bwana aliuliza swali moja tu, mstari wa 13. Kutoka hapo akajibiwa na akapewa mifano na ikaisha. Ilikuwa ni habari kwetu na watu wote wanaishi duniani ambao tungetaka msaada wa Yesu Kristo. Huyu mtu shida yake alikuwa anajilenga yeye na haoni, na sasa anataka kuleta Yesu katika eneo lake waongee shida zake. Na hiyo wengi wetu tuko hivyo, tunajiangalia sisi na shida zetu na tunataka Yesu achezee hapo. Hii ndio ilikuwa, angalia wale watu walikuwa kwa hiyo kiwanja, watu umati mkubwa, na ulikuwa una watu wanakanyagana ndani, lakini huyu mtu mmoja ameita attention ya Yesu, anamwambia Rabi, siwaambie ndugu yangu tugawane mali yetu. Yesu anafunza mambo ya ufalme. Kumetokea mtu ako na ubinafsi mkubwa, anataka hiyo shughuli isimame, ndugu yake aitwe wagawane mali. Nataka ujiangalie katika maisha yako, uko na ubinafsi kiasi gani katika haya maisha, na unataka Yesu akushughulikie wewe tu, hao wengine maelfu mamilioni wakae mpaka wewe uweze kutimiziwa, ndio Mungu aende kwa shughuli za wengine. Yesu hakutumwa na Baba yetu kama tu mwanadamu mwingine, atusaidie kupata mahitaji yetu, na hautaweza kushurutisha Yesu ama kutumia njia zingine zote aweze kuwa anakumulika wewe peke yako. Hiyo itakuwa gumu. Kwa hivyo katika haya maisha tumeumbwa kwa njia tunashirikisha wengine katika maisha, sio sisi peke yetu. Ukisikiza maombi ya watu wengi, kama tungekuwa na nafasi ya kusikiza watu wakiomba, maombi mara nyingi yanajaa ubinafsi. Mimi, mimi, watu wangu, kitu changu, vitu vyangu, kazi yangu. Hatuna nafasi ya kuigiza wengine katika maombi yetu. Mstari wa 15. Ndipo Yesu akamwambia, jihadharini. Unaona, ameigiza watu wengi na hata sisi tuko hapa ndani. Jihadharini, jilindeni na aina zozote za choyo ama ubinafsi, kwa maana maisha ya mtu hayatokani na wingi wa mali alizo nazo. Jihadharini. Tunaishi katika nyakati kila mtu anashughulikia maisha yake na ubinafsi mwingi. Kuna kitu inaniambia ndani yangu, kama nchi yetu ya Kenya, hakuna mtu anatakiwa kulala kama hajakula, sababu chakula kiko. Lakini mimi napata changu, na sababu na sijui kesho kutakuwaje, nachukua cha mwingine najiwekea akiba ya kesho, mwenzangu analala hivyo. Na ndio tunaambiwa jihadharini, jilindeni na aina zote za choyo, kwa maana maisha ya mtu hayatokani na wingi wa mali aliyo nayo. Na maisha kabisa haiwezi kuelezewa na mali tuliyo nayo. Tunapofikiria hivyo, uoga ndio unaingia, sababu kuna kitu kinatuambia hii, tujiwekee kitu sababu ya kesho. Na Biblia inasema kesho tusiongelee, hatuna uhakika wa kesho. Maisha ni sasa. Kama kuna kitu naweza kusaidia mwenzako nayo, msaidie sasa. Hiyo najiwekea ya kesho, kesho wachia Mungu. In fact, unaposaidia mtu na kutumainia Mungu kesho, hiyo ni njia moja ya kuabudu. Ya kuwa mimi nimegawa mkate wangu, sina, umeisha. Kwa hivyo nimejiacha kwako Mwenyezi Mungu, ushughulikie maisha yako. Hautakuwa na hiyo uoga na utaendelea na maisha vizuri. Na Yesu alisema aina zote, sio aina moja tu, aina zote. Sababu watu wengi wamechukulia maisha ni sawasawa na mali walio nayo. Na wakati tunaona zinatishiwa kuondolewa kwetu, uoga na hofu zinatuingia. Na hiyo sio, na Wakristo wengi tuko ndani, siongei mambo ya watu hawaamini Mungu, naongea mambo yetu sisi Wakristo. Tunajaribu sana kujiwekea mali na kujiwekea mali, tukiwa na matumaini ya kuwa tunajiwekea akiba ya maisha. Lakini tukijua Yesu ni nani na tukijua hatuna mambo, hatuna vitu mingi ya dunia, tujue Yesu anatutosha. Ndani yake vitu vichache vitakuwa atazifanya ziwe zaidi, lakini nje yake vitu vingi zitakuwa vichache. Na Yesu anatuondolea hofu yote ya haya maisha. Na tunapokuwa ndani yake hatuna uoga. Na hiyo maisha ndani yake hakuna mtu ataweza kuyaondoa kwetu sisi. Yesu ni zawadi tulipewa na Baba yetu wa mbinguni, na hakuna mtu ataweza kumuondoa kwetu. In fact, the other way round alisema, yeyote yule Baba amenipa, hakuna mtu ataweza kunipokonya mimi. Nitakuwa naye mpaka nimfikishe kwa ufalme wa Mungu. Haya maisha watu tunaoona kama ni matajiri wa mambo ya dunia, in fact wanaishi na uoga mkubwa sana. Wakisikia tu kitu kidogo habari, wanasikia he, tumepatikana, maisha yetu yanatishiwa na nani? Hakuna mtu anatishia maisha ndani ya Kristo. Mstari wa 16. Kisha akamwambia mfano huu, shamba la mtu mmoja tajiri lilizaa sana. Na inaendelea, hiyo ni story sasa, lakini nasoma mstari moja moja. Kisha akamwambia mfano huu, shamba la mtu mmoja tajiri lilizaa sana. Tuko kwa mahindi, tuko kwa msimu wa mahindi, tunangoja kuvuna, lakini hayakufanya vizuri sababu mvua ulikatika. Lakini nataka uangalie, Yesu alisema ni shamba lilizaa, sio mtu tajiri. Hii ina maana Yesu anatupatia, ni kama anatufungulia tu njia tuone yeye ndiye anafanya haya mambo. Na huyu mtu tajiri hakuwa na utajiri wa neema, sababu alifikiria alifanya kazi kwa mikono yake. Na hiyo ndio shida ingine tuko nayo. Wanaojituma sana katika shughuli za maisha wanajipiga vifua kwa kazi wanazofanya, lakini tunafanya sehemu kidogo sana ya kuzalisha mali tuliyo nayo. Kwa mfano, nyinyi ambao mnafanya kazi kwa ofisi, kabla hujafika kwa hiyo ofisi, Mungu amekulinda njiani, amekulinda usiku, umelala vizuri, hujui ulikuwa namna gani, lakini sababu tu unaingia unaandika andika vitu, unaona wewe ndio mwenye akili na unaona wengine hawafai ama wako chini. Maisha yetu yote ni kwa neema. Haijalishi unafanya nini ama ulisoma nini, lakini vizuri tutambue hata hao wateja tunahudumia ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mahali tunahudumu ni mali ya Mwenyezi Mungu.
Na tukiwa na hiyo hali ya kuona Mungu katika vyote, itakuwa rahisi hata kumshukuru, na itakuwa rahisi pia kumaliza uoga katika maisha yetu. Mstari wa 17 ni huyu tajiri ambao shamba lake ilizaa, akawaza moyoni mwake, nifanyeje? Sina mahali pa kuhifadhi mavuno yangu. Anajiongelesha mwenyewe, na hii tunafanya kila siku. Umezunguka, umetafuta kazi, hatimaye unaangukia kazi ama biashara ama shughuli yote ile, na unaanza kuona dalili ya mapato. Nifanyeje? Nifanye nini? Nihame mtaa ninaokaa, sijui nifanye nini, sijui nibadilishe marafiki, na kuanza sasa kuona mambo kwa njia zingine. Huyu mtu sinaona nifanye nini mimi, bado ile shida, yaani kujiangalia ndio kwingi, anajiona tu, maisha inazunguka katika eneo lake, hana shughuli na mtu mwingine, hata hajasema hii mali. Kitabu ya Walawi inasema unapovuna usivune mali yote na ile inaanguka chini usiokote, uachie wanyama na wapita njia, wana sehemu yao katika mavuno yetu. Hawa hawako kwa mawazo ya huyu bwana. Nasema nifanye nini? Sina pahali pa kuweka mavuno yangu. Tunaona kila kitu ni yeye, hana nafasi ya mtu mwingine. Hii narusha kwangu na pia narusha kwako. Katika mapato yako, je, unafikiriaga kuna sehemu ya watu wengine wakule ndani ya mapato yako? Hiyo ni swali gumu. Labda hapo ulipo unaniuliza, kwani tulifanya kazi na wao? Hamkufanya na wao, lakini Mwenyezi Mungu kwa kugawa mali yake amekupatia uwezo wa kusaliza mali, akiwa pia anataka uhusishe wengine katika baraka zake. Shamba ya huyu mtu ilizaa sana, lakini huyu katika kuzaliwa hiyo mazao anaogopa mwaka ujao hatapata mali, na ndio ameanza kutengeneza mahali ataweka ya kuhifadhi ya kula wakati mwaka kesho hatapata matunda, mazao. Sababu hiyo ndio maana ya kusema hana mahali pa kuweka, watu wengine hawako. Baadaye aamini ya kuwa shamba lake litazaa tena mwaka ujao, anachukulia mambo mikononi mwake. Lakini mstari wa 18 ndipo huyo tajiri akasema, anaendelea kujiongelesha ama kuwaza kwa mawazo yake. Ndipo huyo tajiri akasema, nitafanya hivi. Na hapo namsikia akiongea kwa sauti ya chini, nitabomoa ghala zangu za nafaka na kujenga nyingine kubwa zaidi, na huko nitayahifadhi mavuno yangu yote na vitu vyangu. Tumefanya hivi sana. Umechora kamchoro kameingia kwa. Sasa ni kujipanga. Unasema nitabomoa hii kidogo, nitajenga kubwa, nitahifadhi mavuno yangu na vitu vyangu vyote. Kwa hivyo amehifadhi vitu zake. Ni mtu mwerevu, ni mtu anaenda vizuri. Nataka kuwatuma kwenu tena. Hebu enda mahali unaweka nguo zako. Utapata uko na nguo za watu ungefaa uwapatie kama miaka 2 imepita, lakini bado ziko hapo tu, hauvai, hazikusaidii, unaziona tu. And in fact zinakupotezea muda. Ukichagua ile utavaa, hizo ambazo huvai ambazo ungekuwa umepatia watu kitambo zinakusumbua tu hapo. Na nafikiri kwa hii ni shida kubwa tulio nayo. Achana na chakula, enda kwa nguo kwanza. Ukianzia hapo Utakuja uone uko na mali nyingi sana ambazo hauhitaji na hautumii na zinatumika na watu wengine. Kama hiyo point inaweza kuguza, nipigie simu, nitakuonyesha mahali tunaweza peleka mali kama hiyo. Na lazima utakuwa na simu yako, sababu kama unapata huu ujumbe lazima uko na simu yangu ama niko na simu yako. Kwa hivyo huyu bwana tajiri, shida yake ilikuwa ni ubinafsi, ambao sisi wote tuko na huo ubinafsi, sababu kila kitu alifanya ni shughuli yake, ni mambo yake, anafikiria yeye, anafikiria ghala zake, anafikiria mavuno yake, anafikiria kuhifadhi vitu zake, lakini hauoni mahali anahusisha mtu mwingine katika hii baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu anafikiria katika kujipenda, katika ubinafsi, katika tamaa, anajisaidia katika maisha, lakini hakujua furaha inayotokana na kushirikisha watu wengine katika maisha, lakini anajiangalia yeye tu. Mstari wa 19, nami nitaiambia nafsi yangu, amejaa yeye, nami nitaiambia nafsi yangu, unavyo vitu vingi vizuri ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika, kula, unywe, ufurahi. Na hii ndio kitu inafanya watu wafanye kazi kwa bidii sana. Watu wanatoka nyumba mapema ili wajaribu kujiwekea mali, ili waambie nafsi zao, unavyo vitu vingi vizuri ulivyojiwekea akiba miaka mingi. Pumzika. Hata alikuwa anasikia vizuri. Pumzika, kula, unywe, ufurahi. Haya ndiyo matumaini ya huyu mtu. Anataka afike mahali asikie hakuna kitu anahitaji ya mtu kutoka nje. Ama kwa jingine ni kama anajiambia mimi naweza. Hongera. In fact anasema anajikaribisha kwenye ufalme wake. Nasema karibu pumzike katika ufalme wangu. Na haya yote Mungu alikuwa anaangalia na kumsikiliza. Mstari wa 20 na 21 tunaenda kumaliza, sitaweka sana. Lakini Mungu akamwambia hapa maana ya Mungu kutokea ni kuwa Mungu ndiyo mwenye sisi, mwenye mali na mwenye shughuli zetu, na anaona upumbavu uliojaa katika mawazo yetu. Sasa amekuja mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu uhai wako unatakiwa. Sasa hivyo vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Hivyo ndivyo ilivyo kwa wale wanaojiwekea mali lakini hawajitajirishi kwa Mungu. Nasikia kama imeisha ghafla, sababu Mungu amekuja na hakika Mungu ndio mwenye uhai. Na unaposoma kurasa za Biblia zinakuambia siku zako zilihesabika kabla ya siku ya kwanza kuanza. Kwa hivyo uhai wetu, mwenye uhai wetu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ako na haki vile alikuja kwa huyu tajiri akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu uhai wako unatakiwa. Sasa hivi vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Hiyo swali wacha nikuulize na nijiulize. In fact watu wengine wamekuwa wacha sasa kujiwekea akiba na hii swali ati vitakuwa vya nani? Hata wao katika haya maisha wanaumia. Naona wazungu wanatoka mbali wanakuja kusherehekea utalii hapa Kenya. Wengi hawajaingia Masai Mara.
Wengi hawajajijaza wakaingia hoteli kubwa kama Hilton na kunywa chai huko, sababu anasema naweka mali sijui nafanya nini. Uhai wako utaitishwa na hiyo mali hujui itaenda kwa nani. Utajiri ule Mungu anasema tujiwekee katika haya maisha, na jinsi tutahesabika sisi ni matajiri kwa haya maisha, ni kushiriki mkate wetu na wale hawana, kushiriki nguo zetu na wale hawana. Hiyo tutakaribishwa kwa ufalme wa Mungu. Hakuna mtu atasema ati kubafu nyinyi, hii mali mlijiwekea. Maisha yanakuwa matamu tukishirikiana na wengine. Na hii imetufungulia. Huyu mtu aliuliza swali nzuri sana, sababu ilifungua njia ya Yesu kutufunza jinsi ya kuangalia maisha kwa macho yake. Uoga utaisha, na tukishirikiana na wengine, hata maisha yatakuwa na raha na yatakuwa na maana nzuri. Lakini iwapo ni sisi na sisi na sisi, kama vile huyu bwana anajiambia, roho yangu kula na unywe na upumzike kwa akiba niliyojiwekea. Hayo siyo maisha Mungu alituumbia. Wapendwa, nataka kufika hapo nawashukuru na nitaomba tukue matajiri kwa mambo ya Mungu. Wacheni tuombe. Baba Mwenyezi, tunarudi tena mbele zako kukushukuru, sababu mara nyingi unatuambia mambo ya kufanya, lakini kutia bidii na kuyafanya inakuwa gumu. Naomba utuongoze tukue matajiri kwa mambo yako, ili tufurahie maisha ndani yako. Asante kwa kutuambia tukushuhudia hapa duniani na utatushuhudia mbinguni. Njia moja ya kushuhudia ni kugawana mali na watu wale ambao wanahitaji. Kupitia hiyo watakuona na utatukuzwa kupitia maisha yetu. Umetuweka hapa kwa wakati huu ukiwa na kusudi. Tutangaze wema wako kwa wale hawakujui. Na njia moja pia ya kutangaza ni kushirikisha watu wengine kwa baraka ambazo umetupatia. Naomba huu ujumbe uingie mioyoni mwetu na utokee katika matendo kwa mikono yetu. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Wapendwa, mkuwe na wiki njema. Mungu awaongoze na walinde na hii baridi, lakini iko karibu kuisha, kwa hiyo tusife moyo. Majaliwa tukutane hapa wiki ijayo. Asanteni sana.